Mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu. Leo nimekuja na topic nyingine kabisa ambayo ni mpya, ambayo inasema things to do when you are bored. Ukitaka kujua nini nimeelezea kwenye hii video, endelea kutazama video hii mwanzo mpaka mwisho wa hii video ili kuendelea kujifunza mambo mbalimbali ambayo nimeelezea. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel yangu kama wewe ni mgeni, na endelea kutazama na kuenjoy. Ili kuondokana na hii hali ya kuboreka, unatakiwa kufanya ni kuandaa safari ambazo utasafiri kwa kipindi cha baadaye. Na naposema kuandaa safari inamaanisha unaweza ukawa labda kwa mwaka unapenda kusafiri. Sasa kaa chini, anza kupangilia zile safari zako, utazifanya kwa namna gani, pangilia gharama, wapi utaenda na utarudi kwa muda gani, na pia ni wapi utakapofikia. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho umeboreka, ukiwa unafanya vitu hivi itakusaidia sana wewe kuondokana na hii hali ya kuboreka. Kitu kingine ambacho kitakusaidia kuondokana na hii hali ya kuboreka ni kama ifuatavyo. Weka juhudi za kujifunza kitu kipya. Ninaposema ni kitu kipya ni namaanisha ni vile vitu vyote ambavyo kwako wewe hujawahi kuvifanya, ambavyo kwa namna moja au nyingine vina impact kwenye maisha yako au hata maisha ya kawaida kwenye jamii. Kwa utaangalia wewe mwenyewe ni vitu gani ambavyo ungetamani ufanye lakini hujawahi kuvifanya kwenye maisha yako. Sasa tafuta vile vitu, kama ni kwenye social media, kama ni kwenye internet, popote pale kwenye vitabu, jifunze vile vitu vipya, vitakusaidia sana kuondokana na ile hali ya kuboreka. Vipo vitu vingi sana. Sasa hivi teknolojia iko vizuri, kwa hiyo unaweza ukapata kitu chochote unachohitaji kujifunza online. Kuna free courses nyingi online ambazo zinatumika kufundisha. So unaweza ukachukua hizo ikawa ni sehemu ya mojawapo ya kitu ambacho ni kipya ambacho kitakusaidia kuondokana na ile hali ya kuboreka. Kitu kingine kitachokusaidia kuondokana na hii hali ya kuboreka ni hiki. Chukua simu yako au kompyuta yako and anza kufuta zile emails ambazo huzihitaji tena kwenye career, kwenye shule au hata kwenye maisha yako. Futa zote ambazo sio muhimu, baki na zile ambazo ni muhimu. Wakati unafanya hivi, akili yako inakuwa haiwazi tena vitu vingine, yani inakuwa imetulia. Kwa hiyo itakusaidia kuondokana na hii hali ya kuboreka. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ya kufanya usiwe na hali ya kuboreka. Kitu kingine ambacho unaweza kukifanya na kikakuondolea hali ya kuboreka ni kama kifuatavyo. Chukua pen na karatasi, anza kuorodhesha malengo yako yote ambayo ni binafsi na ambayo ni ya kikazi pia. Unaweza kuandika kwenye notebook ambayo kwako ni muhimu, utaitunza. Andika malengo yako yote ambayo unatamani kufanya ndani ya muda gani, malengo ya muda mfupi na ya muda mrefu. Na ni jinsi gani utayafikisha hayo malengo yako, ni mbinu gani utatumia. Kwa hiyo kwa muda wote huu ambao unaandika hayo malengo, itakufanya uondokane na hii hali ya kuboreka, itaisha na mwisho wa siku utakuwa uko kwenye hali ya furaha na hali ya kawaida. Kufanya shopping ni njia pia mojawapo ya kukufanya wewe uondokane na hali ya kuboreka. Unapokuwa unafanya shopping, maanake utakuwa unatembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kama ni sokoni, dukani au supermarket. Kwa hiyo cha kufanya, chukua listi ya mahitaji ambayo hayapo nyumbani, yaliyoisha na ambayo yanahitajika hayakuwepo kabisa. Then fanya kutembelea hayo maeneo. Ukiwa huko utakutana na watu mbalimbali, utaona vitu mbalimbali ambavyo vitakubadilisha hali uliokuwa nayo. Kwa mfano ukienda supermarket utavutiwa na vitu vingi vingi, basi ile hali ya kuboreka itaisha na itakuweka katika hali ya kawaida na kufanya uwe mwenye furaha. Basi ukishafanya hivyo, na pia utakuwa umesha solve matatizo ya nyumbani, kama ni umeshafanya shopping ya wiki nzima au ya mwezi mzima kuendana na bajeti ya familia yenu. Pia kutazama movie unayoipenda itakusaidia pia kuondokana na hali ya kuboreka. Unaweza ukakaa ukachukua movie ambazo ulikuwa nazo zamani ambayo unaipenda sana, ukaanza kuiangalia tena na tena na tena. Au kama sio movie, hata show ambayo huwa unaipenda, kama upo nayo anza kuiangalia. Kama huna movie yoyote au wewe sio mpenzi wa movie, unaweza ukaingia YouTube ukasearch kitu ambacho unachokipenda ukaanza kukitazama, kitakufanya uweze kuondokana na hii hali ya kuboreka. Pia unaweza ukatumia simu yako kuangalia kama kuna application za DSTV, StarTime. Unaweza ukatumia hizo application na kuangalia zile shows ambazo unazozipenda na ukiziangalia huwa unafurahi. Kwa hiyo kwa kufanya yote haya na kutazama zile movie unazozipenda itakusaidia wewe uweze kuondokana na ile hali ya kuboreka. Ukiwa umeboreka na huna kitu cha kufanya, jaribu kujifunza lugha mpya ambayo unaipenda. Ninavyosema lugha mpya haimaanishi lugha ambayo ni ya kuongea tu. Unaweza kujifunza hata lugha ya njia ya vitendo. Kwa hiyo tumia simu yako au kompyuta kutafuta applications ambazo utaweza kuzitumia kwa ajili ya kujifunza lugha mpya. Na kujifunza lugha kutakufanya wewe uweze kuwa multipurpose kwenye kuongea. Hautumii lugha ambayo unaijua tu uliozaliwa nayo. Utajua na lugha za nchi nyingine. Hata unaposafiri itakusaidia wewe kuelewa nini wanachozungumza, au unapoelekezwa fanya kitu fulani, au unapoelekezwa direction kwako iweze kuwa rahisi kwa sababu umejifunza lugha mpya. Ukiwa umeboreka pia unaweza ukajishughulisha na kutengeneza bustani, bustani ambayo ni ya maua, ukaiweka karibia na nje ya eneo lako, nje ya nyumba yako au kuzunguka nyumba yako, itaipendezesha nyumba na wakati huo huo ukiwa unaifanya akili ichangamke, iondokane na hali ya kuboreka. Kama eneo lako ni dogo, unaweza ukatengeneza bustani ambayo ukatumia ndoo ambazo ukapachika maua ndani yake au hata makopo ambayo yameisha matumizi ukaweka maua na pia pakapendeza na bila kuwa na eneo kubwa. Kwa hiyo hii itakusaidia pia kuichangamsha mind na uweze kuwa katika hali ya kawaida. Hii ni njia pia ambayo sio kuondolea tu msongo wa mawazo au kuboreka, inaifanya pia nyumba yako iweze kupendeza na iweze kuwa kwenye muonekano mzuri. Kitu kingine ambacho kitakuondolea hali ya kuboreka ni kupata chakula kizuri ukipendacho nje ya nyumbani kwako. Tunajua tunapokuwa nyumbani tutapika chakula cha nyumbani na tutakula wiki nzima, Jumatatu tu Jumapili. Kwa hiyo hii inakufanya uendelee kuboreka zaidi kwa sababu mazingira ni yale yale, nyumba ni ile ile, chakula ni kile kile. Kwa hiyo ili kuondokana na hii hali, jaribu kubadilisha mazingira, nenda nje ya nyumbani kwako, kama ni kwenye restaurant nzuri, kwenye hoteli, au hata tu eneo ambao unalipenda wanapika chakula kizuri. Nenda pale, unaweza kwenda na familia yako au peke yako au na rafiki, mkala chakula ambacho ni kizuri, ambacho hamkili mara kwa mara. Hii itakusaidia kuondokana na ile hali ya kuboreka na ukawa mwenye furaha na uliyechangamka zaidi. Kwa hiyo ukiona umeboreka na huwa unakula tu nyumbani, jaribu kwenda kula chakula nje ya nyumbani kwako. Kitu kingine ambacho kitakufanya uchangamke na kuondokana na hali ya kuboreka ni kualika marafiki zako wale ambao mnapendana sana na mnaelewana. Ninapomaanisha mnaoelewana ni ili wasije wakaja wale watu ambao watakapokuwepo tu utaendelea kuboreka zaidi au kukasirika. So unabidi uchague marafiki ambao mnaelewana. Kwa hiyo katika kukusanyika kwenu mtacheza michezo ambayo mnaielewa na mnaipenda. Mfano mnaweza mkacheza karata, mkacheza challenge yoyote ile ambayo mnazielewa, au mkacheza michezo ya truth or dare. Kwa kipindi chote hiki wewe utakuwa katika hali ya furaha na hali ya kuchangamka. Kwa hiyo hali ile ya kuboreka itakuwa imeisha kabisa. Kitu kingine ambacho kitakufanya usiboreke ni kuchukua kamera au simu yako na kuanza kupiga picha za vitu mbalimbali ambavyo unavipenda. Unaweza ukapiga picha za watu, unaweza ukatembea barabarani ukapiga picha za ndege, ukapiga maeneo yanayovutia, wanyama mbalimbali na vitu vingine vyovyote ambavyo vinakuvutia kwenye macho yako. Kwa kufanya hivi itakusaidia wewe uondokane na hii hali ya kuboreka, uchangamke na ufurahi, kwa sababu unafanya kile kitu ambacho roho inapenda. Kwa hiyo ukijisikia tu kuboreka, una kamera yako nzuri, una picha yako nzuri, toka nje ya nyumba yako, tembea kuzunguka mitaani kwenu, anza kupiga vile vitu ambavyo unaviona kwako ni vizuri, piga picha, then unaweza ukapost au ukahifadhi kwenye albamu yako au kwenye simu yako. Hivyo, so itakusaidia sana wewe kuondokana na ile hali ya kuboreka na ukachangamka vizuri. Kitu kingine cha kukuondolea hali ya kuboreka ni kutafuta free courses online ambazo utajifunza vitu mbalimbali ambavyo ulitamani kujifunza kutokana labda na muda au kutokuwa na hela ukashindwa kujifunza. Kwa hiyo hivi vitu online vinapatikana free. Kwa hiyo tafuta kile kitu ambacho unatamani kujifunza na uanze kusoma online. Na ukiwa unafanya hivi, manake akili yako itakuwa imechangamka, itakuwa active, itakuwa haijaboreka.
Kozi ambazo unaweza ukasoma online, unaweza ukajifunza lugha kama nilivyosema hapo awali, unaweza ukajifunza mapishi, vitu vipya, yani mapishi ambayo ni mapya kwako, new recipe inamaanisha, au ukajifunza kozi yoyote ile ambayo tunajifunza darasani lakini kwenye online pia inapatikana, ambayo inapatikana kwa njia ambayo ni free. Vitu vingi ambavyo tunaweza tukajifunza kutokana na teknolojia ilivyoendelea, inatusaidia kupata vitu vingi sana kutoka kwenye mtandao. Basi kwa kufanya hivyo itakufanya wewe uondokane na ile hali ya kuwa mpweke au ya kuboreka. Wapenzi, tumefika mwisho wa video yetu, lakini haimaanishi kwamba tips zimeisha. Nitatengeneza video nyingine kwa ajili ya kuendelea na tips zijazo na itakuwa ni part 2 ya hii video. Muendelee kutazama video zangu, acheni maoni yenu hapo chini. Sema kile kitu ambacho unakifanya pale unapokuwa umeboeka. Basi asanteni kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Muendelee kutazama video zangu nyingine na msisahau kulike, kucomment hapo kwenye comment section box na kuendelea kusubscribe kwenye channel yangu kama bado hujafanya hivyo. Hadi video nyingine, kwaherini.